Ofisi yako wewe ukiwa mkurugenzi wa uchaguzi unafanya mengi, na muhimu zaidi tunalofanya ni kuendelea kuonyesha yale ambayo unayoyafanya. Mpaka sasa tunao vijana 48 kama nilivyokuambia, ambao kwa hiari yao wamejitolea kama ulivyoelekeza kuripoti habari za uchaguzi mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania anatambua juhudi zenu na pekee anaziangalia harakati ambazo na taarifa ambazo mnazitoa, na yuko na nyie bega kwa bega, na hakika anawaombeni dua sana katika hili. Lakini pia anasema kwamba habari ni kipaumbele. Mheshimiwa Mufti kauli yake mbiu kubwa ya Jitambue na Badilika cha Mazoea ilikuwa inazungumza wazi kwamba yale tunayofanya tusifanye kwenye chumba tukabaki humu ndani mwenyewe, watu hawatajua. Lazima tuwaeleze watu wajue, na kile unapowaeleza watu wanapoona ndipo wanapoamini. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwaombe sana, baraza liko nyuma yenu na litashirikiana na nyie, litaendelea kuwalea katika masuala haya ya uchaguzi na hata mengine ambayo yatahitaji kuwa chini yetu na kuyaratibu. Tunawashukuru sana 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 sana. BAKWATA leo ukisikiliza kila kona unayopita utasikia habari za uchaguzi, lakini hizi haziwafikii watu tu hivi hivi, zinawafikia kutokana na nyie namna ambavyo mmekuwa chachu na kipaumbele katika kusambaza habari hizo, na nyie mmekuwa kipaumbele sana katika kuhamasisha na kuhabarisha watu, ambapo kila kona watu wanafahamu uchaguzi wa BAKWATA unaendelea na ni jambo kubwa. Na kama tulivyojua kwamba uchaguzi si jambo dogo, na Mheshimiwa Rais alishalisemea kwamba si jambo dogo, na ndio maana nyie kama wanahabari mnakuwa ni kiunganishi kati yetu na wale ambao wako chini yetu kule mpaka kwenye ngazi ya kaya na ngazi ya misikiti, kwa sababu mnasambaza habari zinashuka mpaka chini. Nimekuwa nikifuatilia, nikiangalia, nikiona habari za Kakonko, habari za Singida Mkalama huko, kila mahala naziona zinavyorushwa na zinavyoonekana. Hii ni juhudi ambayo mnaifanya, tunawapongeza sana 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 sana, na hakika hatuna uwezo wa kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu anawalipa, kwa sababu hii ni kazi yenye neema, ni kazi ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Niwasihi sana msife moyo, muendelee, na hata wale ambao kidogo wamesuasua waendelee kutoa taarifa hizi. BAKWATA ni kubwa na ni taasisi kubwa, na ukubwa wake unaonekana katika hali hii ambayo tunayoiona hapa. Niwaombe mshushe taarifa hizi sana kwa wenzetu kule ambao bado hawajahamasika kuhusu uchaguzi, wachukue fomu katika ngazi zinazohusika. Kwa hiyo tunawahimiza muendelee kuwahimiza ngazi zilizobakia zinazoendelea, wafanye juu chini, wafanye jitihada za kuchukua fomu ngazi kwa ngazi na washiriki katika uchaguzi. Kauli mbiu ambazo mnaziweka nimeziona, ni kauli mbiu haswa ambazo tunazungumzia sisi hapa kama baraza. Baraza halihitaji ubaguzi, halihitaji mtu yoyote kubaguliwa katika uongozi, ila tu awe na sifa katika ngazi inayohusika. Viongozi wa BAKWATA wanaochaguliwa wana sifa anuwai ambazo zimetajwa ambazo zinatakiwa ziwepo. Ni waombe sasa mpeleke taarifa hizi, na haya ni maelekezo yangu kama mkurugenzi mkuu wa uchaguzi kwa makatibu wa BAKWATA mikoa, wilaya, kata na misikiti ambao ndio wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi zote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 sana, muendelee kuhamasisha watu ili waweze kujitokeza katika uchaguzi. Msife moyo mpaka mwisho wa siku.